Mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya ziara ya kichama katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni mwendelezo wa ziara alizoanza hivi karibuni zinazolenga kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Katika ziara hiyo, Dr. Mwinyi ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama, ambapo ameanza ziara hiyo kwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mambo yaliyofanyika kwa dakika moja si rahisi kuyasema hapa, lakini sasa imedhihirika wazi kabisa kazi kubwa uliyoifanya ndani ya miaka miwili na nusu. Sasa hizo kelele mwanzo walisema hutafanya. Mheshimiwa, umeamua barabara zote za mjini, kwa sababu sasa hivi zote mashahidi mnaona mashimo matupu, kwa sababu barabara hizi zimeshapitwa na muda, na ndio maana ukaja na uamuzi thabiti kabisa tuzijenge zote kilomita 100.9 za mjini. Dr. Hussein oye! Sasa sisi wana CCM na wananchi tutulie. Hizo kelele ni kelele za kwamba ajenda inaondoka.
Naomba niseme kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, wanufaika wa pensheni jamii ya wazee mpaka mwezi wa Mei 2023, kwa sababu Juni ndio inaendelea haijamaliza, tuna wazee 5491, ambapo wazee hawa wazee kutoka Kaskazini A ni 3750 na kutoka Kaskazini B ni 1741. Mheshimiwa, kati ya wazee wote wa Zanzibar nzima wanaopokea pensheni jamii ambao ni 28,755, wazee 5491. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, pesa ambazo unazitumia kwenye serikali kwa kuwalipa wazee hawa kwa mwezi mmoja unatumia milioni 109,820,000, ambayo hii unaitumia mpaka huo mwezi wa Mei 2023. Pesa hii mheshimiwa, ukikalkuleti yote na mpaka mwezi ambao tutalipa wa June, basi kwa mwaka mzima mheshimiwa unawalipa wazee wetu bilioni 1,317,840 Tanzania shilingi kwa mkoa wa Kaskazini pekee. Lakini mheshimiwa, siku ya tarehe mosi kule Nungwi ulitangaza neema kubwa sana kwa Zanzibar na ukatuambia kuanzia mwezi wa Julai 2023 wazee wote watapokea 50,000. Mheshimiwa, naomba niseme kwa mkoa wa Kaskazini, kwa idadi ya wazee tulionayo mpaka hapo, ambapo itaongezeka kwa sababu wazee wanaongezeka, lakini naomba niseme hii ya hapa tu, kwa tathmini ya kuanzia Julai 2023 tutapokea pensheni jamii kwa wazee wa mkoa wa Kaskazini milioni 274,550,000 kwa mwezi.
Wimbi lilokuweko nje, tumekumbwa na walevi wengi sana, na walevi hawa wako ulevi wa aina tofauti. Wako walevi wa kimadaraka, wako walevi wa siasa, wako walevi wa fedha, wote wametoka hapa. Na hawa kila tutachokifanya watakipinga tu mbele yetu. Nataka niwakumbushe wale wapinzani, kila siku akikaa kwenye viriri, hakijafanyika, hakijafanyika. Hapana. Mwalimu alituambia lazima tujikosoe, na sisi tunakubali sana kukosolewa, na Chama cha Mapinduzi kinakubali kukosolewa. Lakini vipi mtakutukosoa? Hata tukifanya basi mnatukosoa? Huo ndio ulevi wa kisiasa. Tena wengine, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni wasaidizi wako wa karibu sana. Sijui wanakutizama vipi unapokaa pale kwenye baraza la mawaziri. Nashangaa wamekuwa walevi wa kisiasa. Tunataka tuiache nchi hii Tusirithishe nchi hii ya vizazi vyetu kwenye hali nzuri. Hivi CCM haijarithisha hali nzuri? Mpira unatembea au tembei? Mheshimiwa wao atasema sana. Nataka utulie, wasitutoe kwenye reli, tuendelee kuwaletea huduma bora za kijamii wananchi wetu.
Na mimi nataka nikwambieni ndugu zangu kwamba ilani ya uchaguzi itatekelezwa 100%, wala msiwe na hofu. Mkisikia watu wameanza kupiga kelele sasa hivi ni kwa sababu ya spidi yetu tunayokwenda nayo. Wanaogopa, wanasema hii spidi hii hawa jamaa tutakuja kusema nini sisi 2025. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kuangalia, hapo hamkufuata utaratibu, hapo ilikuwa hivi. Ni kwa sababu tu ya spidi yetu. Nataka nikuhakikishieni ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu wameshazungumza walionitangulia hapa, lakini ilani, yale yaliyomo ndani ya ilani tutayavuka kwa asilimia zaidi ya 100. Sio tutafika 100%, yani itakuwa asilimia zaidi ya 200, kwa sababu 100% tayari baada ya miaka miwili na nusu tumesha.
Baada ya hapo, Dr. Mwinyi amekagua kituo cha mafuta kilichopo Mahonda pamoja na eneo la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi lililopo Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja.
Wapinzani hawana pa kushika, imewapata tufani,
Kijasho kinawatoka,
hawajui wafanye nini, uko kwao kimenuka, CCM iko shwari.
Aidha, Dr. Mwinyi amefanya ukaguzi katika eneo la kitega uchumi lililopo Kiwengwa na kumalizia ziara yake hiyo kwa kukagua shamba la CCM lililopo Kilombero.